Mpenzi wangu. Hivi tokea jana ndo narudi sasa hivi?
Sasa mbona hivyo tena?
Sasa hivi saa 6. Unarudi sasa hivi saa 6. Hivi unajua tabu niliyopata mimi jana usiku?
Yaani nimeenda jana, nimekutana na mama mdogo, akana matatizo matatizo ndio nikaenda naye huku. Ndio maana nikalala.
Usiku mimi nimelala bila kula na kusubiria wewe ndo unakuja sasa hivi na hizo nguo.
Si nilikuwa huko huko. Huko afu sikiliza kwanza. Angalia mchukue. Wewe unaweza kunipokea kwa kunipokea vizuri.
Samaki.
Afu chukua hiyo.
Alafu mbona umeleta za kukaanga?
Mbichi nimekosa. Nini? Unaweza kunipokea pokea kati nimekuletea vitu vizuri.
Ni tamu kweli.
Unaona?
Ila usirudie kuwa unaenda kwa mazima.
Hamna bwana.
Tamu kweli.
Unaona? Sasa usikasirike.
Hizi samaki sasa ukazipike vizuri. Sawa?
Si ndio naenda kukupikia sasa hivi. Weka hapa nikakupikia.
Ukaungu weke sama michuzi yako unayowekaga.
Jamani.
Haya, sawa.
Haya, mimi niko ndani.
Siku nyingine usirudie kufanya hivyo. Usinge kuja na nani na hizo samaki. Ungeonana kuna.
Hivi nimemkuta Lameki mama?
Lameki ametoka.
Ehe, afisa sijamkuta Lameki. Maana kuna kitu nataka nikwambie kuhusu Lameki.
Kuna usalama lakini?
Usalama upo. Lameki alikopa hela nyingi sana kwangu.
Ha?
Ndio. Mpaka ikafikia milioni 30. Hivi una habari hiyo mama?
Lameki mwanangu.
Kwa hiyo una watoto wangapi wanaitwa Lameki wewe mama?
Dada, naomba nikuulize sasa. Kilichokuleta hapa ni nini kwanza?
Hasa kilichonileta hapa, nataka muondoke hapa. Maana nimempa siku hizi 3. Naona mpaka leo mko hapa hapa. Nini tatizo?
Tuondoke.
Sinaongea na wewe.
Na kusikiliza.
Ndio nimekuambia nataka muhame.
Kumbe Lameki hana akili dada.
Kama wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Dada, naomba uishie hapo hapo. Mimi akili zote zima zinanitosha. Kama mimi sina akili na wewe pia hauna akili.
Ungekuwa una akili wewe mama, siku singetolewa kule juu. Mzobe mzobe kama mzigo unapelekwa sokoni. Kwa kama vile zumbukuku.
Naomba uondoke, peleka injili kanisani, sio hapa. Na tena wewe usilete milonjo yako hapa. Injili ipeleke huko huko kanisani. Lameki.
Mama.
Hivi Lameki, nikuulize swali sawa?
Mama.
Hivi ulichokifanya ni nini?
Mama, kitu gani?
Hey, bosi wako kaja hapa. Ametupa siku 3 za kukaa hapa, alafu tuondoke. Isitoshe na kule tulikotoka kule ulibeba pesa. Na hiyo nyumba hatima yake ukashindwa kuilipa, ile hela imeshaenda.
Mama, ulikuwaga hauli?
Hey, nilikuwa asili. Ina maana kwamba pesa unayoitafuta wewe mimi nisiitumie?
Sasa mimi kama mambo yalikuwa magumu, mimi nikaamua kukopa.
Hey, yalikuwa mambo magumu. Ile pesa ulikuwa unafanya kazi kule unapata ilikuwa haikutoshi.
Mama, ulikuwaga unakula, ulikuwaga hauli.
Nyamaza kimya. Mimi sio mama yako mzazi. Nikale kwa nani? Nitumie pesa ya nani? Hivyo una akili timamu kabisa zinakutosha?
Kwa hiyo siku 3 tunaenda wapi?
Unaniuliza mimi, utajua wewe mwenyewe.
Mama, hizo siku 3.
Na unisikilize kwa makini. Naomba unyamaze na sitaki kusikia mdomo wako. Kwanza umenitia aibu. Naonekana kwa wanawake wenzangu sijui kulea. Sina malezi mazuri. Uso wangu umesha upaka mavi. Si ndio? Sina kuuliza, naongea na kiziwi. Uso wangu nitauweka wapi?
Mama, kwa kweli mpaka unanifurahisha.
Mimi ndo nimekuwa mtu wa kuongelewa magengeni, mitaani, sijui kulea. Sasa sikiliza, kuanzia leo tafuta mama yako mzazi kuliko mimi.
Mama, kwani kuna shida gani tena nyingine au kulikuwa na shida nyingine?
Pumbavu kabisa wewe.
Mimi nimeokota makopo mazuri unaanza kunipigia kelele za mwenye nyumba. Mama, tukifukuzwa hapa kila mtu aende kivyake. Ah, mama, nataka mimi hapa kunichanganya kabisa. Niambie jamani.
Ujio wangu kwako nimekuja kuomba ushauri. Ndoa yangu ina changamoto sana.
Ni sawa na ndoa yangu. Mke wangu mimi alikuwa ananifanyisha kila kazi. Ila nilimnyosha kwa kitu hiki tu, kupiga makofi. Piga sana. Mbona atakuelewa?
Usiniambie kaka.
Yaani kipigo ndo kilimweka kwenye reli.
Kwa hiyo maanisha nikishapiga tu.
Ukifanya hivyo utakuja unifuate uniambie ushauri wangu ni wa maana. Kwangu ni pale. Sawa?
Asante sana ndugu yangu. Asante sana kwa ushauri wako.
Wanawake ni wa makofi tu ndugu yangu.
Makofi tu.
Utanikuta hapo uje uniambie ushauri wangu.
Sasa hivi tu. Sasa hivi tu. Naenda kulifanyia kazi sasa hivi tu.
Haina shida.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Kapige sana huyo.
Ilimeisha.
Haya.
Lameki, mke wako yuko wapi?
Naam. Mama, mke wangu alitoroka.
Alitoroka?
Mama alitoroka hata hakuniaga.
Alitoroka? Kwa hiyo sasa hivi mnaishi na shemeji yako tu?
Mama, sasa hivi nipo tu naishi na shemeji yangu hapa ananisaidia kazi.
Basi sawa.
Mama, mimi ngoja nikapumzike.
Aje. Hebu niambie mwanangu, mnaendeleaje?
Tuko sawa.
Mmetuzidi nini?
Hamna chochote. Vipi unaendeleaje na mashamba yako?
Sisi tuko vizuri kabisa.
Eti hamna hata chochote mama.
Mmetuzidi nini?
Eti sasa mama, unajua kabla hujaja hapa nilikuwa nimekaa sana hapa. Sasa nilikuwa naomba nikapumzike kidogo ndani.
Umechoka kukaa.
Nimekaa sana hapa. Kwa nikapumzike ndani kidogo, ila ukihitaji chochote utaniita.
Basi sawa.
Eti haya, mimi nipo ndani.
Nani mama?
Abe.
Mama tu.
Lameki.
Naam.
Na hiki ni nini?
Kitu gani mama unachokishangaa?
Mbona umeingia chumba kimoja na shemeji yako?
Ambacho uelewi ni nini? Na maana jua likitokea magharibi inaenda mashariki utakimbia. Utasema hili sio jua. Ah, mama hebu nenda zako huko bana.
Ina maana kwamba katoka mdogo mtu, kalisi dada mtu.
Ambacho hujui mama, hebu nenda zako huko bana. Ah.
Ama kweli dunia inazunguka kama upepo. Siamini kwa macho yangu.
Afadhali hata nimekukuta hapa hapa.
Na mpenzi wangu.
Sasa mambo ya mpenzi wako yanatoka. Naona nidandia gari kwa mbele.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani mimi na wewe tuishie hapa hapa. Mimi naondoka zangu, nimechoka na hii hali yako. Baki na hali yako.
Kuna shida gani tena? Shemeji jamani, naomba usiniache shemeji yangu, mimi nakupenda jamani. Naomba shemeji usiondoke.
We usiniguse. Unanipenda mimi?
Shem.
Yaani kama kupendana pendana na mama yako, sio mimi.
Ah, shemeji. Tena tumefika kwa mpenzi wangu.
Ndio. La, hey. Yaani uko unanipausha pausha we.
Shemeji, naomba basi usiondoke shemeji yangu. Penda sana jamani, fedha. Mpenzi wangu jamani, naomba basi. Nimekukosea nini jamani?
Pende mama yako.
Naomba unisamehe. Eh?
Pende mama yako.
Jamani, kweli kabisa. Jamani, yani maisha haya jamani. Shemeji. Yaani haya maisha jamani, hali yangu. Jamani. Ah, mke wangu.
Be, nzuri.
Wow, za siku. Karibu tupo mke wangu.
Asante.
Wow.
Vipi za siku nyingi?
Safi tu za siku nyingi. Leta hapo nikusaidie hivi.
Nzuri.
Nimekumisi jamani, siku nyingi sikuoni.
Nakumisi pia.
Ah.
Odi.
Dada.
Jamani.
Jamani dada. Yaani mimi nikikuonaga nakumbuka tu deni lako.
Hakuna shida ndugu yangu. Leo tu uko huru kwangu kabisa.
Niko huru.
Sana.
Kuna nini dadangu?
Na furaha japokuwa ni ya kwako. Simekutana na bosi wako?
Acha wewe.
Ndio.
Aliyeniajiri mimi.
Aliyekuajiri wewe.
Ilikuwaje dada?
Nakwambia hela zangu nimeshalipwa na fidia niliyopaka nyumba nimelipwa.
Wewe.
Amesema urudi kazini.
Oh, nirudi kazini.
Na mimi hela zangu zote nimeshalipwa. Na ile hela niliyopigia rangi yote.
Jamani, Kwa sasa hivi sidaiwi.
Hudaiwi na amekwambia urudi kazini ndugu yangu.
Oh. Jamani, mke wangu unaona?
Ndio hivyo.
Dada, nashukuru sana.
Urudi kwako, hatudaiani.
Nashukuru sana.
Sawa.
Sasa dada, unanisaidiaje mavazi?
Hey.
Si unaona
Kuhusu mavazi amesema atakufuata pale pale kwako.
atanikuta kule.
Ehe, kabla hujaenda kazini mtakutana pale pale.
Asante sana dadangu.
Kuhusu mavazi usijali kabisa yani. Tutamalizana huko huko.
Mke wangu unaona? Sawa dada, nashukuru.
Haya bwana.
Asante sana dadangu.
Haya, kazi njema bwana.
Haya, sasa hivi kazi ya makopo hakuna tena.
Haya.
Jamani mume wangu.
Jamani, wow.
Mungu mwema.
Yaani kazi ya makopo hii. Haya. Jamani, si tuko hapa karibu. Jamani.